Watu wetu wa Tabora mimi najua ni watu wazuri sana, wanapenda maendeleo sana. Tatizo letu watu wa Tabora, hatupendi masharti ya maendeleo. Ndiyo shida yetu. Tunataka tuweke nidhamu katika kilimo chetu, tusilime kilimo cha hovyo. Kilimo hiki tunachozungumza hapa cha kwetu sisi tunachoenda nacho hapa kinaitwa duni, cha nyuma na cha kikoloni mambo leo. Nasimama hapa. Daicom nisikize vizuri, mkurugenzi mtendaji anisikize vizuri. Na tamko hili linalotoa Uhindini hapa linakwenda kwa Tabora nzima. Kipindi chetu cha kulima pamba kimewekwa katika kalenda. Ikifika tarehe 15 tulitakuwa tumemaliza zoezi hili la kupanda pamba. Likifika tarehe 30, maana yake ni kwamba tukizungumza habari ya kupanda pamba hapa Uhindini hapa mtatucheka. Nasema mnazungumza nini? Kama ni makosa mmeshafanya makosa. Leo tunapozungumza hapa nimesema na narudia tena na nina habari. Kuna watu wamekwenda likizo na mimi nimesema likizo nimesimamisha, nimeahirisha. Nimeahirisha kwa sababu gani? Nikija hapa Januari nikasema tupande pamba, mnasema hapa tunaongozwa na majuha. Tena juha mkuu wa mkoa. Unazungumza vitu ambavyo havipo. Unisikize vizuri watu wote, nasema hapa. Mushi mnanisikia? Mkurugenzi mnanisikia? Tarafa unayomwakilisha mkuu wa wilaya. Tumetawanyika mkoa mzima, watu wamekwenda vijijini. Na tunataka ujumbe huu ufike kwenu wananchi, na nyinyi muupokee huu ujumbe kwa moyo mkunjufu. Hapa utasikia amepata ED, amekwenda ameambiwa aende Bugando. Unajua huyo anakwenda Pasiansi. Amepata ED, huyo ameambiwa eti amepata refero, amepelekwa Muhimbili. Unajua huyo anakwenda Mkuranga. Huyu kapata refero, amepelekwa KCMC. Unajua huyu anakwenda Kiboriloni. Watu watauguzwa hapa, wataugua hapa, visingizio vitakavyotoka hapa vingi tu vya kudai tunaumwa, kumbe wanakwenda Christmas. Walikolala ndiko likoamkia. Kama mtu amelazwa KCMC, nataka kujua chumba namba ngapi, kitanda namba ngapi, na nani alimwandikia, daktari alimwandikia anaitwa nani. Ndio tutaelewana hapo. Nyewe msianze kunizungusha akili. Mimi sijazuia likizo za watu. Januari watu waondoke waende. Lakini saa hizi wakati tunajielekeza mahindi hapa tunalima sasa. Tusipolima sasa tumeliwa. Mtawapa nini watoto hao? Watu wanasikiza Uhindini hapa na sasa mzee inakuwa jisuma ambao uje kafundisha kipimo cha pamba hapa ndio nafundisha hivyo. Sasa kwa nini unakutukoromea? Nasema hivi, nasema maneno hayo kwa sababu nabeba dhamana. Watoto wakifa na njaa nitaulizwa mimi. Nabeba dhamana. Na mwenyekiti wa kijiji hapa asikoromee mtu, si mama mkwe wake na shetani wala shetani mwenyewe wasikoromee hapo. Wewe waambie mimi nabeba dhamana, nimeingia madarakani hapa na kazi ya kuangalia kwamba watoto wanakwenda shule, wanakula chakula, wanavaa vizuri, hawaugui. Kwa hiyo mtu asikaa hapa aseme sasa huyu mzee inakuwa kwaje? Mimi nimekuja hapa kueleza kilimo cha pamba hapa. Wenye masikio ya kusikia na wasikie. Tutakapoanza kufahamu, nasema kwamba maafisa ugani wote watoka ofisini waje vijijini. Maafisa kilimo wote watoke vijijini, watoke mjini waje hapa wakafanye kazi ya kuhimiza wananchi walime kilimo cha pamba kizuri. Habari ya kutupa mbegu, mnatupa mbegu, mnasema tutakutana wakati wa palizi, ni habari ya hapo zamani za kale tulikuwa tunapanda pamba kwa staili hiyo. Na mimi nikija hapa nikikuta mtu anapanda pamba kinyume cha hivi ninavyozungumza hapa, piga bangili, sukuma ndani, alafu namwacha. Tuelewane kabisa hapa. Mwenyekiti umenielewa? Wewe umeingia madarakani hapo, usibembeleze watu hapo. Basi wananchi nawaomba mlime kilimo kizuri, kama ni kibaya kiwe kibaya kidogo tu. Nani afanye biashara namna ile? Wewe mimi sifanyi biashara hiyo bwana, nisikize vizuri hapa. Hapa nikija hapa mimi sitazungumza kwenye mkutano hapa. Ni yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka. Alafu kalaandika huko na kwenda. Pananyoka hivi namna hii, panakula vizuri.